Ukweli umeanza kujulikana. Number one, Margaret Nduta hakuwa a new recruit wa kwenda Saudia. Margaret Nduta amefanya Saudia for 7 years na akaretire. So alikuwa anakuja nyumbani for yani kukaa, alikuwa amesema arudi Saudia after 7 years. So wakakutana na mwanaume mmoja anaitwa John Njoroge. Huyu John Njoroge ndio boss wa kusafirisha hiyo dawa. John Njoroge akamwambia, deal imeivana na nataka unipelekee dawa mpaka Vietnam. Hii dawa isafirishwe iende USA. So John Njoroge ako na watu wake wa mkono wawili, mmoja anaitwa Rich Kamunge na Lilian. So Lilian na Rich Kamunge wakakutana na Nduta, wakapanga mipango yote, wakamwahidi pocket money ya 167,000 ambayo Lilian alipatia Nduta. Nduta alipewa pesa 167,000 by Lilian. Kutoka hapo dawa ilikuwa isafirishwe kwenda Vietnam, ipite kwa nchi zingine mpaka ifike Amerika. Kule Vietnam mwenye alikuwa receive hiyo dawa anaitwa Jane Mwangi. Na so wakasema hawawezi pita International Airport ya Kenya JKIA kwa sababu security ni very tough. Wakaamua wataenda na basi mpaka kule Ethiopia. Walipofika Ethiopia, hao ni watu watatu sasa, Lilian, Rich na Nduta. Wakaenda mpaka Ethiopia. Wakiwa pale Ethiopia, Nduta akapewa vitu zote zinafaa kusafirishwa, akawekwa kwa ndege ile aelekee wapi? Vietnam. Kwa nini watumie Vietnam? Kwa sababu Vietnam, huko Vietnam stories za drugs ni very very rare. So ndege ikitoka Vietnam ikilanda America, hawashughuliki sana na mambo ya kuangalia madawa sana juu kwa hiyo nchi it is very rare. Kama ingetoka Kenya ama South Africa ama Nigeria ama, obviously that is the first search yenye itafanywa. So wakasema watapitia hiyo nchi na wakafanya hivyo. So venye ndege ilichelewa ikaland Vietnam late. Ilipo land Vietnam late, huyu Nduta bado ni mgeni huko. Yule Margaret akakuwa amemngoja, amechoka. Sijui nini ilifanyika hapo katikati, lakini inasemekana alimngoja sana. Alafu alipokuja late, wakakuwa wamepitana na masaa kulingana na venye ilikuwa ifanyike, masaa hii kuingiana. Sasa wale watu wa airport huko wakakuwa wanajaribu kumsaidia huyu mama ambaye anaitwa Nduta ili aweze kwenda penye anaenda. Na unajua hakuwa amepangiwa kwenda jani nyingine, ilikuwa afike hapo na arudi, na Jane Mwangi aendeleshe hizo mambo zingine. So wakaangalia, ai, hata hakuna hoteli amebukiwa, hakuna kitu. So how amekuja aje huku, nini inamleta? Sasa wakakuwa suspicious, ndio wakaangalia mfuko wakakuta cocaine. Hiyo cocaine kilo moja ni 27 million, zikiwa kilo mbili ni 54 million. So na huyu Nduta alikuwa ameambiwa atapatiwa 1 kg ya hiyo cocaine ikuwe ni yake kama itakuwa successful. So ni syndicate ya watu wangapi? Wanne, na wengineo wenye hawajatajwa bado, lakini hiyo ndio polisi inashughulikia. And finally wamepatikana, wanasakwa na polisi.
Guys, mumesikia? Mumesikia hiyo story yote? Eh? Mumesikia? Alafu Emma Lilian wa Emali Solution anasema ati yeye hajui mambo. Anaingia live TikTok, anasema muwezi mfungia kibanda yake, hamuwezi mtisha. Hii ni biashara amekuwa akifanya, amekuwa akipeleka wasichana Saudi Arabia, amekuwa akichukua wasichana Turkey, amekuwa akipeleka watu Qatar. Si biashara ameanza leo na hamuwezi mtisha. Guys, nataka niwachezee video ya Liz Kamunge, musikie Liz Kamunge chenye alifanya. Nataka niwachezee video Muangalie Liz Kamunge alishughulikia part gani.
Kumbe history ya Margret Nduta ilikuwa that complicated. Kumbe history ya Margret Nduta, it was that much complicated. Amini usiamini, hadi kuna watu wengine nitataja hapa, lakini nikitaja usinishikilie mimi. I'm not the person who've come up with this information. Mi story na kutolea kwa ule mse mwingine is called Baraka. So history ya Margret Nduta iko hivi. Kumbe kulikuwa na watu watatu kwa hii deal. Kwa watu watatu kulikuwa Margret Nduta, msichana mwingine and another TikToker anajiita Rish Kamunge. Kumbe mimi all along najuanga Rish Kamunge kama anapeleka watu nje. But kumbe yeye pia alikuwa kwa hii mix ya Margret Nduta. So story inaanza hapa. Kumbe Margret Nduta hata haikuwa atoke hapa JKIA. This lady ilikuwa atoke all the way from Ethiopia ajoin ndege hadi Vietnam. Na ujue hiyo time angepitia JKIA juu ya pengine security reasons. So ilibidi wachukue basi from hapa Kenya waende all the way hadi Ethiopia ndio wachukue ndege hadi wapi? Hadi Vietnam. So mbona these people used to Vietnam? Hawa wasee walitumia Vietnam juu kumbe Vietnam hizi issues za drugs zilikuwa ngumu kabisa and there are very rare chances za mtu kupatikana na drugs huko Vietnam.
Wale wasichana mnafanya kazi Saudi Arabia, I mean, what, let me take it clear. Wale wasichana mnafanya kazi Gulf, mmesikia? Na wale boys mnafanya kazi Gulf, mmesikia? Sasa nataka niwawekee, hii ni ya wasichana sasa. Wale wasichana mnafanya kazi Gulf, nataka niwawekee video muiangalie, muone venye mlionywa dhidi ya huyu Liz Kamunge. Liz Kamunge ni con, is a big liar, ni con mkubwa huko Nairobi, akiongozwa na Lilian wa Imari Solution. Nataka niwawekee wasichana wenye mko Gulf wote, nataka mtazame hii video musikie venye mlionywa dhidi ya huyu mama Liz Kamunge.
Hala wadau, nimekuja kuongelesha wasichana wenye wanafanya kazi Gulf kwa sababu hao ndio wanabeba ufala na Rish Kamunge. Rish Kamunge anakuja na kudanganya ati sasa umefanya kazi Gulf, sasa nataka nikuconnect uende Europe. Rish Kamunge ni mwizi tu. Anatumia tu hiyo nini yake kudanganya wasichana wako Gulf. Rish Kamunge, siku zako zimefika. Tutakuanika ushangae. Hauwezi kuwa kazi yako ni kuibia wasichana wenye wameteseka kama housemaid Gulf, alafu wewe umekalisha matako Kenya tunawaibia. La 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 la, haita happen hivyo. So kama wewe ni team strong, avoid kitu inaitwa trust pin agency. Avoid Rish Kamunge kama umeme. Huyu wacha tumuexpose dunia mzima ijue ya kwamba Rish Kamunge si con woman peke yake. Rish Kamunge ni mwizi wa kawaida tu.
This round is either Lilian, John and Lizzy wafunge vibanda zao waende nyumbani. Hatuwezi wapea amani. We are going to make sure they trend every day. In my next video naenda kuleta sasa ukweli ingine, evidence ingine inaonyesha Lilian, John na Lizzy ndo walichukua Margret Nduta Vietnam. Make sure you subscribe and make sure you like this.
Yeah.